Habarini tena na karibuni tena kwenye video hii. Nataka niwashirikishe vitu viwili vya muhimu ambavyo lazima uvizingatie wakati aidha upo hospitalini, hasa kama umelazwa, na hivi vitakusaidia sana kwenye matibabu yako. Na vitu hivi viwili actually ni form au ni karatasi ambazo mara nyingi utapewa. Na karatasi ya kwanza utapewa wakati matibabu au upasuaji unatakiwa ufanywe, na hii ni fomu ya ridhaa. Utapewa fomu ya ridhaa ya upasuaji, ambayo fomu hii basically inatakiwa ielezee ni upasuaji au ni matibabu ya aina gani ambayo yanafanyika, na inatakiwa ielezee pia ni daktari gani ambaye anahusika na matibabu hayo, na inatakiwa pia ielezee ni complications au ni athari gani ambazo zinaweza zikatokea wakati wa matibabu hayo. Na unapopewa karatasi hii au fomu hii, ni vizuri ukaielewa vizuri, ni vizuri uisome, ni vizuri uielewe. Kwa hiyo ukipewa fomu usiharakishe kusaini, hakikisha kwamba unaomba muda angalau hata wewe mwenyewe uisome. Kwa hiyo usome, uipitie, usome ni matibabu gani ambayo unayapata, daktari gani anayehusika, na ni athari gani ambazo zinaweza zikatokea, na uwe na discussion, yani mjadiliane na daktari au muuguzi ambaye anahusika, ili angalau waweze kujibu maswali yako, dukuduku ambazo unaweza ukawa nazo, pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo hakikisha unaelewa fomu hii ya ridhaa kabla hujafanyiwa matibabu yoyote ile, aidha ni upasuaji au ni dawa ambayo unatakiwa upewe, au hata kama ni damu ambayo inatakiwa iongezwe. Hakikisha kwamba unaelewa fomu hii ya ridhaa na unaisaini. Kwa hiyo usiharakishe kusaini tu, hakikisha umeielewa. Fomu ya pili au karatasi ya pili ambayo ni ya muhimu ni karatasi ya ruhusa, discharge summary. Unapoandikiwa karatasi ya ruhusa, karatasi hii ni ya muhimu sana. Alafu kuna makosa ambayo sisi wahudumu wa afya huwa tunafanya. Ni kosa ambalo tuseme ni kosa nyepesi, lakini lina athari kubwa zaidi. Na kosa hili actually ni kosa moja ambayo ipo kwenye makundi mawili. So ya kwanza ni tunaandika form ya ruhusa, discharge summary, kwa lugha ambayo mgonjwa haielewi. Kwa hiyo mara nyingi tu mwenyewe najua nimefanya hivyo, unakuta tunaandika discharge summary kwa Kiingereza wakati mgonjwa mwenyewe haelewi hata Kiingereza na hawezi hata akaisoma karatasi hiyo. Alafu kosa lingine la pili, hatuambii mgonjwa au ndugu asome hiyo karatasi akiwa nyumbani, kwa sababu discharge summary inamsaidia mgonjwa kuelewa ni nini kilichofanyika na ni matibabu gani ambayo yanaendelea. Inamsaidia yeye pamoja hata na popote pale atakapoenda, labda kama akienda tena kwenye hospitali nyingine au akirudi tena kwenye follow up, inatoa msaada. Lakini kikubwa zaidi, yani discharge summary ni fomu ambayo mgonjwa na ndugu zake wanatakiwa waielewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima uielewe wakati unatoka hospitalini. Kwa hiyo na kuna vitu ambavyo ni vya muhimu viwemo kwenye fomu hii ya ruhusa, kwenye karatasi hii ya ruhusa. So lazima ielezee tatizo lilikuwa ni nini. Kwa hiyo diagnosis lazima ielezwe kwenye discharge summary. Alafu cha pili lazima at least kwa ufupi ielezwe ni vipimo gani ambavyo vilifanyika. Kwa hiyo kama ni kipimo cha damu au kipimo cha x-ray au kipimo cha CT scan, lazima ielezee angalau kwa ufupi nini kilichogundulika. Kwa hiyo inaweza ikasema labda CT scan ya tumbo ilifanyika ikaonekana kwamba kuna uvimbe, yani just kwa ufupi. Jambo la tatu ambalo lazima ielezewe kwenye fomu hii ya ruhusa ni matibabu yaliyofanyika. Yenyewe pia inaweza ikaelezewa kwa ufupi. Kwa hiyo kipimo inaweza ikawa ni CT scan ya tumbo ambayo imeonekana uvimbe, alafu matibabu ikaonekana tu labda kwamba amefanyiwa upasuaji pamoja na kupewa dawa. Kwa hiyo angalau hiyo inampa mtu picha nini kilichofanyika. Alafu jambo la nne ambalo ni la muhimu zaidi, lazima kuwe na follow up plan, yani lazima kuwe na mpango wa ufuatiliaji baada ya matibabu. Kwa hiyo lazima ielezee dawa ambazo mgonjwa anatakiwa atumie na atumie kwa muda gani.
Lazima ielezee kama kuna vipimo vingine ambavyo vitahitajika kufanya na vitafanywa kwa muda gani. Lazima ielezee mgonjwa atakuja lini kwa ajili ya follow up. So either follow up, either kuja kuangaliwa kidonda, kutolewa nyuzi, kupewa dawa au kama ni kuchukua majibu, lazima kwenye fomu hiyo ielezee. Alafu lazima pia ielezee ni vyakula gani ambavyo mgonjwa anatakiwa atumie kama alifanyiwa upasuaji, au ni mazoezi gani ambayo mtu anatakiwa ayafanye, au ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa afanye akiwa nyumbani. Kwa hiyo vitu hivi lazima vielezewe kwenye fomu ya ruhusa na lazima ielezewe kwenye lugha ambayo mgonjwa au ndugu zake wanaweza wakaielewa. Kwa hiyo natoa hamasa kwa madaktari wenzangu hakikisha kwamba fomu hizi tunaziandika kwa Kiswahili ili angalau watu wengi waelewe, au basically kwenye lugha yoyote ile. Kwa kama unamhudumia mtu ambaye anaelewa Kiingereza, andika kwa Kiingereza. Kama unaiandika kwa Kiswahili au kwa Kifaransa, kwa lugha yoyote ile ambayo inakuwa ni rahisi sana kwa mgonjwa ama ndugu zake kuelewa, ili waweze kufuatilia matibabu vizuri na matokeo yakawa vizuri pia kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo tuzingatie vitu hivi viwili, na ninaamini tutaendelea kuimarisha mfumo wetu wa afya uwe vizuri na kila mtu apate haki yake anayostahili kwenye matibabu. Asanteni kwa kunisikiliza. Hakikisha una like, una subscribe na washirikishe pia na watu wengine ili waweze pia kupata taarifa hii. Mpaka wakati mwingine tena.